Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Kumbuka hii ni part 2 ya video yetu ambayo imepita part 1 iliyokuwa fupi kabisa. Kwa hiyo nitakwenda kuwawekea link hapo ili uweze kuipitia part 1 na tuendelee na part 2.
Pendwa, unaweza kuona nimeshaunga pembeni kama ambavyo nimekwisha kuambia. Kwa hiyo nitakwenda kupima shingo yangu hii, nitapima kwa nyuma nione niko na ngapi na mbele nijue niko na ngapi. Kwa hapa nitalinganisha kati kwa kati. Nitaanza kupima kwa mbele. Kwa mbele niko na 6 ambayo hii ni nusu, na kwa nyuma niko na 4 ambayo pia ni nusu. Hii ndio pattern ambayo nakwenda kuitumia. Unaweza ukakata moja kwa moja kwenye kitambaa, vyote sawa. Kwa hiyo tumesema mbele tuko tuna 6 ambayo hiyo ni nusu. Nyuma tuko na 4 ambayo pia ni nusu. Naona? Okay. Kwanza vipimo vyetu wapendwa tutavipata kwa kupima. Kwa mfano hiki ndo kichwa cha mtu. Huyu ndo mtu mwenye macho yake, pua, mdomo. Unaona? Kwanza kabisa, ngoja nisogeze hivi. Huyu ndo mtu. Unaona? Kwanza utaangalia katikati ya kichwa hapa. Huu ndo uso. Utapima kwa nyuma mpaka kwenye mshipa ule wa shingoni pale, utajua kuna ngapi. Pili, utakuja upime kwa hapa kutoka kati kushuka chini, huku kuna masikio na huku kuna masikio. Utapima kuja mpaka hii sehemu ya shingo, unaona? Kwa sisi kwa nyuma kutoka hapa kuja kichogoni kushuka chini sehemu ya shingo tuna 19. Alafu kushuka hii sehemu kuja sehemu ya shingo tuko na 14. Lakini kumbukwe ni vyema ikawa pana, yani ikawa inaning'inia kuliko ikawa inavuta nguo. Kwa mimi hapa nitaongeza itakuwa 20 na hapa nitafanya 15 hivi. Unaona? Baada ya hapo nitapima hiyo 20, urefu wa 20. Ngoja nisogeze hivi. Nitapima huo urefu wa 20. 20 iko inaishia hapa. Nitanyosha mstari kutoka hii sehemu kuja hapa. Pili, nitapima hiyo 15. 15 iko hapa. Unaona? Hapa pia nitanyosha mstari na kupima hiyo 15 iko hapa. Na huku pia nitanyosha namna hii. Baada ya hapo nitaunganisha hapa na huku juu nitaunganisha namna hii. Nitarudi kwa huku chini. Nitakwenda kupima 2.5 hapa. 2.5, 2.5, nitanyosha mstari. Nitanyosha namna hii. Baada ya kupima hivyo nitakwenda kuipima 6. Nitaanzia kwenye hii pembe. Nitakuja niipime 6 yangu ambayo hiyo ni ya kipande cha mbele, shingo ya mbele. 6 iko hapa. Kwa hiyo nitatengeneza kwa mfumo wa duara namna hii kidogo. Nitaunganisha hapo. Baada ya hapo nitaipima hiyo inchi 4. Inchi 4 iko hapa. Naam. Kwa hiyo mwisho wa siku huku tutaongeza kama na inchi 1 kwa ajili ya kushonia. Kwa hiyo itakuwa maeneo haya. Baada ya hapo hii 20 yangu hii no imebaki sasa hivi ni 17.5. Tutaangalia nusu yake ambayo ni kama ni 8 na pointi 7 hivi hapa. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka hii point kuja hapa, kuja kwenye hii point namna hiyo. Nitarudi huku kwenye hii kona ili niweze kutengeneza duara kama ya kichwa. Nitashuka kama 3.5 hapa hivi, kisha nitaunganisha namna hii, kisha nitaendelea kuunganisha mpaka huku. Hapa pia nitapatengenezea duara ambapo nitashuka kama inchi 1.5 hii sehemu, Kwa hiyo nitatoka huku nitakuja niunganishie kwenye hii inchi moja namna hii. Unaweza kuona. Kwa hiyo hii ni duara ya kichwa. Nimetengeneza pana kidogo kwa sababu nimesema ni bora ikaning'inia kuliko kuwa fupi. Kwa kama nilivyoambia, mimi nataka iwe pana, ni bora ikaning'inia kuliko kuwa fupi. Kama unataka iwe ndogo, kwa hiyo unaweza ukaadjust tu hapo, ukapunguza hivi vipimo vyako, ukapunguza kupata mduara ule wa kichwa. Kwa hiyo mimi huu utakuwa ndo mduara wa kichwa namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Lakini pia kuna kipimo kingine unatakiwa upime kutoka hapa kati kuja sehemu ya shingo hapa hivi. Kwa hiyo unaweza ukazungusha tape measure yako yote mduara mzima wa uso sura. Kwa mimi hapa niko na 12. Kwa hiyo tuikalili hii 12 tutaitumia tena. Okay wapendwa, nimeshakunja, nimekata vipande vyangu, nimekata vipande viwili namna hii kama mnavyoona kutumia hii pattern. Hii pattern nitakwenda kuitunza, itanisaidia kwa masomo yanayofuata. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, kifuatacho nitakwenda kushona mimi hivi. Nitafungua hivi, nitakiweka namna hii hichi kipande cha kwanza. Nitachukua cha pili nitakiweka kama ni ndani, nje kwa nje namna hii. Na baada ya hapo nitakwenda kushona kama ifuatavyo. Nitashona kuanzia hii point, nitashona, nitazunguka, nitarudi huku, nitaishia hapa. Sawa? Nitazunguka, nitaishia hapa. Okay, wapendwa, nimeshona kama nilivyowaambia. Mnaweza kuona kipande chetu ndo hiki. Kwa hiyo tukikigeuza kitakuwa namna hii. Kitakuwa namna hii. Basi kumbuka ile 12 yetu niliwaambia tutakuja tuitumie tena. Tunakwenda kukata kipande chetu kwenye hiki kitambaa. Unaweza kutumia chochote kama kinavutika, lakini inafaa zaidi kinachovutika ili kiweze kufit vizuri sehemu ya uso. Kwa hiyo nitakwenda kukunja hivi. Hapa nimekunja mara mbili. Nitakunja tena kwa hivi. Ngoja nirudie. Kilikuwa hivi, nimekunja hivi. Nitakikunja vizuri, kisha nimekunja tena mara mbili namna hii. Nitapima kwa hakiki kama huo urefu wa 12 ninao, lakini kumbuka hapa nimekunja mara mbili. Kwa hiyo natakiwa niwe na nusu ambao ni 6. Mimi nitakwenda kuweka 7 na ya kushonea humo humo hapa hivi. Baada ya hapo nitapima 3.5. 3.5 iko huku. Kisha nitaunganisha kutoka hiyo point kuja huku kwenye hii 7. Kwa hiyo nitaunganisha kwa namna hiyo. Tena kwa sababu kiko kinavutika, unaona, hamna haja hata kuweka nchi moja, nitaweka tu nusu nchi hapa kwenye 6. Kisha nitakwenda kukata namna hii. Kwa hiyo nikikifungua kiko hivi, nitakifanya hivi. Ngoja kwanza tuweke alama katikati kabla ya kukifungua. Hapa ndo kati, nitakwenda kuweka alama namna hii. Alafu na kipande changu katikati kinajulikana. Kwa nikikifungua hapa kiko hivi, nitakwenda kukikunja namna hii. Itakuwa namna hii. Kwa nitakwenda kushona, unaona huku ni nje, kwa nitakwenda kuweka katikati hapa. Nitashona, usikivute, wewe shona tu. Nitakishona hata kama ukivuta sio mbaya. Nitakishona mpaka kinapoishia hapa. Nitarudi tena kwa huku. Ina maana ukivuta kinachukua nafasi kubwa na penyewe sio mbaya kwa sababu mwisho wa siku kitakuja kivutike. Nitashona mpaka kinapoishia. Basi wapendwa, mnaweza kuona mimi nimekivuta nikaja mpaka kwenye 8 kwa sababu kinavutika. Hichi kimeishia kwenye 6.5, lakini kimevutika mpaka kimekuja kwenye 8 namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa, hii sehemu nitageuza kwa ndani. Kisha geuza kwa ndani namna hii, nitakwenda kupashona sasa hii sehemu. Kumbukwe uso wetu na 12, kwa hiyo hakikisha hauzidi hiyo sehemu, kwa sababu ukishazidi na maana patatepeta.
Linganisha na hiki kiko kinavutika, ndo haifai zaidi. Kwa hiyo nitashonea hii sehemu kuanzia hapa, kuanzia hiyo sehemu nitapashona, nitashuka mpaka mwisho. Lakini pia mikononi nitakwenda kuweka ufito hapa hapa, kiko mara mbili namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kukikunja tena hivi. Nikishakunja hivi, nitakwenda kukunja hivi, kwa sababu huku ndo sehemu ambayo itakuwa juu. Kwa hiyo nitakwenda kuweka 5, alafu kitakuwa ni sehemu ambayo iko chini, kwa huku inabidi kabe vizuri, nitaweka nchini. Kwa nitatoka hapo kuja hii point, nitakwenda kukata. Kwa hiyo baada ya hapo vipande viko viwili, unaweza kuona nimevidabodisha ili kiwe kizito zaidi, kwa sababu sitaki huku kupinda. Kwa hiyo nitakwenda kukishona huku, nitakishona huku pembeni. Nikishashona pembeni huku patakaa kwa ndani, nitachukua gauni yangu sasa ambayo ni hii hapa. Nitaangalia kwa juu sehemu ya mkono, naweza kuona huku ndo juu, kwa hiyo mkono uko hapa. Kwa nikishashona hapa, huu mkono nitaupachika hii sehemu, na upande wa pili nitakwenda kupachika, halafu huku chini nitakwenda kupinda, halafu tutakuja tumalizie. Basi wapendwa, kuna kitu ambacho nimekumbuka. Ikumbuke kwamba ule mzunguko wa shingo wa nanili wa kutoka katikati ya shingo ambao tulipima tukasema ni 12, ile ilikuwa ni nusu. Kwa hiyo nzima kabisa ilikuwa ni 21. Kwa hiyo kama ni 21, hapa hapa nimepima 6, sio mbaya kwa sababu hichi kinavutika. Kwa hiyo nusu ya 21 ni 11 na nusu. Kwa hiyo mimi nimepima hapa niko na 11, sio mbaya kwa sababu kujuu kiko kinavutika. Kwa hiyo baada ya hapo nikapaunga mpaka mwisho. Kwa kutokea hii sehemu nimeunga mpaka hapa. Kifuatacho sasa nitakwenda kuunga na kipande changu cha gauni ambacho pia nimeshona sehemu ya mkono, unaweza kuona panavyoonekana. Ngoja nifungue ndani nje, nje ndani ndani nje, namna hii. Kwa mnaweza kuona sehemu ya mkono panavyoonekana vizuri kabisa, panapendeza. Kwa tutarudi sehemu ya shingo, ukishika hivi unaweza kuona, tutaweka kati kwa kati ili tuweze kutafuta katikati kwa kipande cha nyuma ni wapi. Kwa hiyo kati kwa nyuma ni hapa. Nitakwenda kuweka alama namna hii. Kwa nitakapokwenda kushona, kumbuka humu ni ndani, huku ni nje. Kwa hiyo nitaweka hivi, nitaweka namna hiyo, kisha nitakwenda kuangalia kwa nyuma. Ukishika hivi, huku ni mbele, huku ni nyuma. Kwa hiyo ni nyuma hapa. Kwa hiyo nitakwenda kushika hivi pia. Kwa hiyo nje kwa nje nitakwenda kushona hii sehemu, nitazungusha kote. Au njia rahisi zaidi unaweza ukaingiza kwa humu ndani kama nilivyoshika hivi hivi, ukaingiza hivi, oh, inatoka tu. Unaingiza namna hii. Nyuma ni hapa tumepawekea alama, halafu na nyuma ni hii sehemu. Kwa hiyo ukishika hapa utazungusha kote, utashona kote. Unaona panapoonekana. Kwa hiyo utapashona hii duara yote. Okay, wapendwa, nimeunga sehemu ya shingo, mnaweza kuona pako hivi. Kwa hiyo somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza.